Lile la serikali kufanya hivi na vile, na serikali haifanyi mambo kwa maslahi ya wananchi, hasa wazalishaji wadogo. Tunailaumu serikali, mara nyingine tunawalani watendaji wake, maofisa waliopo. Tumefichua mambo mengi sana na maovu yanayofanyika na serikali. Hayo yote ni sawa, tuendelee kufanya hivyo, tuendelee kufanya utafiti, tuendelee kuweka kumbukumbu za yale yanayotokea, na pia tuendelee kuweka kumbukumbu ya mapambano, kwa sababu wazalishaji hawapokei mambo haya wakiwa wamekaa tu. Hapana, wao pia wanapambana. Pamoja haya yote, ningependa kusema neno. Tunapimaje serikali? Tunapima serikali kwa nia nzuri au kwa vitendo vyake? Tunapima serikali kwa vitendo au kwa nyimbo zake? Yale tunachoambiwa ni muhimu sana. Na hatimaye tujiulize, kwa nini serikali inafanya mambo yanavyofanya? Kwa nini? Kwa nini? Kuna maslahi gani? Serikali inawasimamia nani? Kama serikali haisimamii maslahi ya wazalishaji wadogo walio wengi, nchi hii idadi kubwa ya watu ni wazalishaji wadogo, vijijini na mijini, sio vijijini tu, hata mijini. Sasa kama maslahi ya hao walio wengi haitetewi, haisimamiwi, haikuzwi na serikali, basi serikali inakuza na inasimamia na inatekeleza maslahi ya nani? Tuulize hiyo, badala ya kuendelea kulaumu tu. Kulaumu sawa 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 sawa, kwa sababu lazima serikali ijiwike. Ni aina ya shinikizo, lazima tuendelee. Lakini pamoja na hayo yote tujiulize, inasimamia maslahi ya nani? Inasimamia matakwa ya nani? Inatekeleza maagizo ya nani? Lazima tujiulize. Hayo yote yaliyosemwa hapa na tafiti zilizofanyika na hata tuliyosikia leo hii hapa inaelekea leo hii serikali na vyombo vyake vinasimamia maslahi na matakwa wawekezaji wakubwa kutoka nje, makampuni makubwa na mabepari papa wa ndani. So kila mara ukiangalia vitendo vyote utakuta hiyo kuna mwelekeo, sio ajali tu, hapa imetokea hivi vibaya, hapa hapana, kwa sababu haiwezi kuwa ajali kama kila mara ina matokeo yake haya haya tunayozungumzia. Kwa pamoja na kuendelea kufanya utafiti, pamoja na kuendelea kufichua maovu, pamoja na kuendelea kuweka shinikizo, pamoja na kuendelea kupambana, mimi naona hatimaye ni muhimu kuelewa kwamba hapa tunakuta kuna mapambano ya maslahi ya walio chache na maslahi ya walio wengi. Kuna mapambano, maslahi yanagongana, matakwa yanagongana. Wanachotaka walio wengi sio wanachotaka hao wachache. Na popote pale duniani, sio Tanzania tu, hakuna serikali ambayo neutral. Serikali sio referee. Sawa? Serikali sio referee. Serikali hatimaye inakuwa inaegemea upande mmoja. Na upande ambao unaoegemea serikali ni upande mwenye nguvu, mwenye fedha, mwenye ushawishi, ndio serikali inaegemea upande huo.
Sasa hii ni moja. Kwa hiyo tuendelee kufikiria, kutafakuri jambo hili. Ya pili ni pale ambapo serikali inakosa uhalali na watu wake. Serikali inapokosa uhalali na watu wake wenyewe na inaanza kutafuta uhalali kutoka nje, zaidi na zaidi itaanza kutumia vyombo vya mabavu. Hii imetokea kihistoria. Itaanza kutumia vyombo vya mabavu kwa sababu inashindwa kufanya kazi kwa kuhalalisha mambo. Watu hawakubali. Wameshaona nyuma ya itikadi inayozungumziwa, inaanza kutumia vyombo vya mabavu. Na bahati mbaya, lakini sio ajali ya kihistoria, tumeanza kuona hii, sio leo au jana, lakini pia kwa muda sasa tumeanza kuona kwamba zaidi na zaidi mabavu yanatumika dhidi ya wananchi. Tumepata mifano hiyo, jinsi Mbarali watu 12 wameuawa, Ngorongoro watu wanauawa, watu wengine wanapotea, wakosoaji pia wanaadhibiwa na matumizi ya mabavu. Na hii ni ishara mbaya katika jamii yoyote ile. Kwa hivyo, pamoja na heshima kwa ndugu yetu kutoka serikalini ambaye alikuwa anazungumza kwa niaba ya serikali, nachosema mimi ni kwamba tumetoka ubaya na tunaelekea kwenye ubaya zaidi. Hayo ndio tumekuta, tumeshuhudia. Sasa juu yetu ambayo tunajali nchi yetu, tunajali taifa letu, tunajali maslahi walio wengi, kuhakikisha kwamba tusiende pabaya zaidi, kwa sababu Mwalimu alikuwa anasema, alikuwa anarudia rudia kusema, msioni nyinyi ni watu wateule. Kama mnakuta mambo yanavyotokea nchi zingine za Afrika, Rwanda na nini na nini, msioni nyinyi ni wateule, msione kama ni wateule. Jambo lile linaweza likatokea hata hapa kwetu kama hatukulizuia sisi wananchi. Asante sana.